Kama hela itakuwepo na ugomvi ukiwepo, basi nyie mnatumia njia nyingine za kupata fedha. Mungu huleta mapato na mafanikio kwenye utulivu. Shangilie Bwana kwa ajili hiyo. Sasa yule kijana kana nidai mimi pesa, baba, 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 milioni 2 yangu baba, inamuuma kweli kweli. Nikamwambia subiri, subiri, milioni 2, subiri, subiri. Baadaye binti akaniambia, baba, naomba ile gari ikifika tu huku mimi nitatoa hiyo hela. Tukampelekea gari, hela milioni 2 ya kuilipa, mpaka leo hakuilipa. Sio, nielewa? Lakini yule kijana wa Kariakoo sasa akawa anasema mchungaji, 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 mchungaji wangu, mchungaji wangu, hela yangu, hela yangu, milioni 2 ile kunidai hela, na mimi namwambia ngoja, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, miezi 6 namwambia ngoja. Roho inamuuma, inamuuma kiwaza, mbona mchungaji amechukua milioni 2 yangu, hawajarudishia. Na ile roho kumuuma kwa ajili yangu, akaanza kuporomoka kibiashara. Kila siku anaporomoka. Watu wanapokuumiza ndipo unapoangamia. Ni vyema mtu kabla hajaanza kuumiza, nimemkopa buku. Buku hajanipa mara ya kwanza, pia wai hapana, msamehe buku langu, sijali. Litoe moyoni mwako ndipo njia itafunguka. Yaani kuwadai watu ni mbaya zaidi. Yaani yule anayedaiwa yeye ananenepa. Ila wewe unaidai ndio unakonda. Unasema unanenepa, unanenepa kitu gani wakati mimi nakudai? Unanenepa wakati nakudai. Anazidi kuchana tu mwenzako. Wewe kila siku umfuata nyumbani kwake anatoroka. Ni mama mtu mzima lakini anaruka dirisha kwa ajili yako. Unasema una adabu, mama mtu mzima unaruka dirisha unanikimbia shilingi 500 tu. Mwachie. Haleluya. Mwanangu inauma eh? Ni kwa ajili yako. Roho yako itaumia sana kwa ajili yake. Yule kijana nikamwambia baadaye, baada ya mwaka mzima akawa biashara zimeanguka kwa sababu Kariakoo. Nikamfuata nikamwambia, sister, kwambia mimi mchungaji, lakini sikiliza. Ni ngumu sana kuambia kwa sababu mimi ndo nadaiwa. Halafu nimwambie samehe itakuwa ngumu, lakini nikamwambia bwana samehe. Msamehe.